Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tutaingia kwa kitabu cha Zaburi 4. Zaburi 4. Zaburi 4. Naona bado natafuta. Zaburi 4 mstari wake wa 5. Wacha tuanzie mstari wa 4 na wa 5 halafu na kuendelea. Zaburi 4:4 inasema hivi: msitende dhambi, tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Mtoe dhabihu za haki na kumtumaini Bwana. Wengi husema, ni nani atakayetuonyesha mema? Bwana, tuinulie nuru ya uso wako. Umenitia furaha moyoni mwangu kupita yao wanaozidishiwa nafaka na divai. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiye unijaliaye kukaa salama. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka tu kunena neno fupi kwa ajili tu ya matoleo ya kwamba kama vile Biblia ya Bwana imetoa, neno la Bwana linasema hivi ya kwamba muwe na hofu wala msitende dhambi, tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Ya kwamba Mungu wakati mwingine anatakaga tukiwa kwenye vitanda vyetu, wakati ambapo unasikia kwamba umetulia, yani wakati unataka kulala, mara wewe pengine huo upati usingizi mara, lakini unaweza kajilaza kwenye kitanda chako na kutafakari huyu Mungu na njia zako na huyu Mungu. Kwa hivyo anasema ya kwamba wewe tulia, usiwe mwenye kutenda dhambi, tulia na utafakari katika kitanda chako. Je, njia zako na Bwana ziko namna gani? Na ndiposa anasema kwa mstari wa 5 ya kwamba toeni dhabihu za haki na kumtumainia Bwana. Kwa hivyo mara nyingi mpendwa, wakati mwingine unajiuliza, je, katika maagano niliyoagana na Mungu ya wokovu huu ni wapi ambapo ninampendeza? Katika dhabihu zangu ambazo namtolea Bwana, je, huwa zinakubalika? Wewe tulia saa zingine na unatafakari na unaangalia njia zako. Je, dhabihu ambazo unazitoaga huwa zinakutetea? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa, wakati ambapo tunatoa dhabihu ambazo ni za haki, sadaka ambazo ni za haki, hivyo ndivyo Biblia inasema, na kumtumainia Bwana. Kwa hiyo kama dhabihu yako na sadaka yako ni ya haki, haujaipata kwa njia isiyo sahihi, na kama unatoa kwa upendo, na kama unatoa kama vile ambavyo inastahili, basi dhabihu zako zitakubalika katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kuna dhabihu ambazo zinaweza kataliwa, pengine sio za haki, haukuzipata kwa njia inayostahili, ama wewe pengine umeitoa ambayo haipendezi, ama umetoa tu utoe kwa sababu watu wanatoa. Lakini mstari wa 6 inasema ya kwamba wengi husema, ni nani atakayetuonyesha mema? Bwana asifiwe. Yaani kuna yule ambaye atakuonyesha mema, ama yule atakayekuongoza katika mema. Kuna yule ambaye atasema ya kwamba na mema yakujie, ni yule ambaye hakika huo unatafakari kumuhusu na unamtolea dhabihu zako zilizo za haki. Bwana asifiwe. Na ndiposa neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu alipoongoza wana Israeli alikuwa anawatakia mema, na akawaambia ya kwamba mahali ambapo nitapachagua hapo ndipo mtakapokuwa mkinitolea dhabihu zenu. Kwa hiyo Mungu huwa anatutakia mema, huwa anataka kutuongoza katika mema, usio wa kujiuliza ni nani Kuna yule ambaye tunamtumainia na Mungu wetu ambaye hakika alituumba. Huyo tu peke yake ndio anayeweza kukuongoza katika mema katika jina la Yesu. Haleluya. Mstari wa 7 unasema, umenitia furaha moyoni mwangu kupita ya wanaozidishiwa nafaka na divai. Kuna watu ambao saizi unaweza angalia na uone ya kwamba ni kana kwamba wanaishi maisha mazuri, wana kila kitu ambacho wanahitaji, wana vyakula na wana vinywaji ambavyo wanahitaji katika maisha yao, lakini neno linatuambia ya kwamba ni nani atakayekupa furaha ya moyo? Bwana asifiwe. Mungu peke yake ndiye anaweza kukupa furaha ya moyo. Haijalishi dhabihu zako na sadaka zako, bora ni za haki, hata ikiwa ni kiasi gani, Mungu atakupa furaha ya moyo, maana anakutakia mema. Bwana asifiwe. Kuna wale wamezidishiwa vitu vyote, kuna wale ambao wako na vyote wanavyovihitaji, lakini katika maisha yao hawana furaha ya moyo, wana masumbuko, wana kusononeka. Bwana asifiwe. Hata wengine pengine ni magonjwa inawasumbua, wana utajiri wa aina yote wanaohitaji, lakini moyoni mwao hawana furaha, kwa sababu pengine huwa wanatoa sadaka zao na dhabihu zao mahali pengine ya wale ambao hawawapi uzima wa maisha, hawapi furaha ya moyo. Lakini kuna Mungu wetu, tukiaminika katika matoleo yetu, tukiaminika katika dhabihu zetu, atakumpa furaha ya moyo katika jina la Yesu. Mambo mengine magumu yanaweza kuja, panda shuka za kimaisha zinaweza kuja, lakini kila wakati utamfurahia Bwana, kwa maana unajua ya kwamba ni yeye ambaye anakutakia mema. Bwana asifiwe. Ndiposa Paulo anasema katika kitabu cha Wafilipi, furahini siku zote, ama furahini kila wakati, na tena anasema mfurahi. Bwana asifiwe. Hakuna siku ambayo utafurahi kama hakuna yule ambaye anakupa hiyo furaha ya moyo, na Mungu peke yake ndiye ambaye anaweza kakumpa hiyo furaha ya moyo katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, tunapomtolea Bwana na wakati ambapo unatafakari, unajua ya kwamba yule ambaye napeleka dhabihu zangu kwake ndiye ambaye ananiongoza katika kupata mema katika jina la Yesu. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiye unijaliaye kukaa salama. Hautakuwa na masumbufu. Watu wengine hawalali, wengine wana mawazo mengi, wengine wako na shida tofauti tofauti, lakini yule ambaye anamtumainia Bwana, yule ambaye Mungu anamuongoza katika mema, neno linatuambia kwamba atampa amani. Utakuwa na amani katika maisha yako, utakuwa na furaha katika maisha yako katika jina la Yesu. Utalea, utajilaza na kukaa salama. Kwa hivyo watu ambao wamemtumainia Bwana, ambao dhabihu zao na sadaka zao zinakubalika, siku zote watakuwa salama. Hata kama kutatokea watu wanakuinukia, hata kama kutatokea na watu wasiokupenda, usalama wako umehakikishiwa. Bwana asifiwe. Mungu atakuzingira na ukuta ambapo adui wanapoinuka wanakuta ya kwamba wewe umezingirwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tunapomtolea Bwana na tunapotoa sadaka zetu, dhabihu zetu, sio bure. Bwana asifiwe. Kuna kile ambacho Mungu anafanya katika maisha yako. Ya kwanza, anakutakia mema, atakuongoza katika mema, atakupa furaha ya maisha, utakuwa salama na utakuwa na amani katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio bure. Unapoweka sadaka zako, unapoweka dhabihu zako katika hizo bahasha, unaweza weka kwa paybill na uandike Na Bwana atakubariki. Ninapomkaribisha overseer aje aombe kwa ajili ya matoleo yetu ya siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amen.
Haya, tumpe mchungaji makofi mazuri. Amen. Ni neno nzuri ya kwamba tutoe dhabihu ambazo zinafanya nini? Za haki. Sacrifices of righteousness. So, kumbe unaweza toa sadaka and hakuna hiyo haki. Umetoa dhabihu, umetoa sadaka, umetoa hizo vitu zingine na kumbe sio za haki. So siku hii ya leo nataka tuombee matoleo yetu. Mimi nimeshika hiyo verse, wewe sijui umeshika gani, na pia hiyo ya amani na furaha ambayo Mungu anatupatia. Kwa hivyo ningependa usimame tu kwa miguu yako, ombea hiyo sadaka yako, kwa sababu unamletea Mungu. Unamletea Mungu hiyo.